Asante Baba Glory atakata mauno hapa bure mtu. Karibu Baba Glory.
Samia Suluhu Hassan woye! Salim Alaudi Asham woye! Ruaha woye! Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa madiwani, itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Goodluck Asafu Mlinga. Zamani mlikuwa mnaniita Likamba, wengine wamezoea kuniita Baba Glory. Ruaha hoye! Hivi jamani, tangu uchaguzi uishe mshawahi kuona mimi nimekanyaga hapa? Mshawahi kuona nimekanyaga? Eti nasikia kuna watu wanapiga jalamba wanataka ubunge. Do, sasa fikiria mimi nilivyokuwa machachari vile mwenyewe nimezima sigara. Alafu eti kuna watu wanataka kutia miguu. Salim oye! Mkimuona mtu anakuja kugombea hapa kupiga jalamba la ubunge, huyo mtu hawapendi na nyinyi lazima mumchukie. Wakati nafunga kampeni nilimnadi rafiki yangu Salim Alaudini Asham pale Lupilo, niliwaambia Salim ni rafiki yangu sana, yani ni zaidi ya ndugu yangu. Yeye huwa sio hawezi kuongea, huwa hapendi kuongea. Yeye anafanya kwa vitendo. Mmeona mjaona? Wale rafiki zangu, madada zangu, wale ambao wazoefu, ambao umri umeenda kidogo, ukimuona mwanamume anaongea sana ujue huyo hamna. Wale wanaofuga mbwa, ukiona mbwa anabweka sana ujue huyo. Salim oye! Sasa basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimekuja kupigia mstari maneno yangu wakati na mnadi Salim Alaudini Asham pale Lupilo. Nikamwambia huyu mambo mengi yeye haongei. Vitu vingi sio lazima aende bungeni, yeye huwa anamaliza juu kwa juu. CCM oye! Ruaha oye! Sasa leo nataka niongee machache yale ambayo ameyafanya. Sawa? Salim katika hii wilaya ya Ulanga, yeye mwenyewe binafsi ametoa ajira zaidi ya 350 za kudumu. Ruaha oye! Kuna kampuni yake kubwa inaitwa Ruby International imeajiri wafanyakazi ajira za kudumu zaidi ya 350. Sasa kuna mtu leo anakuja eti anaomba hapa kugombea 2025. Ana house girl mmoja kumlipa mshahara anashindwa.
Unasikia?
Chini ya jimbo.
Unasikia?
Salim oye! Salim ameingia madarakani mwaka huu mmoja, ameleta trekta 3. Kuna mtu anataka kugombea hapa, baiskeli hana, baiskeli hana. Manake wanasema wenzetu Marekani leo hii mtu anayetaka kuja kugombea urais unamwangalia na yeye mwenyewe kwanza, sawa? Sio anakuja hapa kutafuta ajira. Salim oye! Hapa lilitokea janga mwaka jana, mafuriko, mvua. Mimi nilikaa miaka 5 sikuweza kutoa hata bati moja. Mtu ndani ya mwaka mmoja amepiga bati zaidi ya milioni 40. Salim oye! Sasa anayetaka kuja kugombea muulize, we una nini? Tangu kazaliwa anafanya kazi huko mjini miaka 20, kashindwa kuwezeka hata nyumba ya mamake mzazi. Salim oye! Gari la wagonjwa amesema sio wagonjwa tu, hadi wale marehemu Salim anawasaidia, na sio tu, hadi wanaofariki kwenda kuhifadhiwa pale pale. Mimi nimeacha halmashauri hospitali ya wilaya, hakuna jokofu kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamefariki, lakini yeye kaja kanunua. Sasa hao wanaotaka kuja kugombea muulize wana uwezo huo? Salim oye! Leo asubuhi wakati naenda kanisani, ule wakati asubuhi naenda kanisani, natoka kanisani nikakutana na wafungwa wanataniana. Mmoja anamwambia mwenzake, bila kuja magereza ungelalia magodoro. Magereza pale, yani sofa zimeanzia ofisi ya mbunge, halmashauri mpaka magereza, yote mambo ya Salim hayo. Salim oye! Kuna greda nimeikuta inachonga barabara, nimeambiwa itatembea jimbo zima yote. Ameleta mbunge, mafuta anatia yeye, operator anamlipa yeye. Salim oye! Anayetaka kuja kugombea muulize ana uwezo huo? Baskeli kwa walemavu, hiyo nilishuhudia na niliona kwenye TV japokuwa sijakuwepo. Kwa hiyo ndugu yangu Salim amefanya mambo mengi, mimi naomba nikupongeze.
Ndani ya mwaka mmoja umefanya mambo ambayo mimi hata ningekaa miaka 10 na ujanja wangu nisingeweza kuyafanya. Salim wewe. Mnyonge mnyongeni, msema ukweli. Najua kuna watu watachukia, lakini huo ndio ukweli. Haya, asante sana. Mengi tutaongea kwa sababu bado nipo sana.
Asante sana. Asante DJ. Basi bila kupoteza muda sasa nimkaribishe katibu wa wilaya, umkaribishe mwenezi ili tuendelee na protocol nyingine.